Yenye nimeleta hapa is just one. In 2027, as per my analysis, ODM and UDA are going for a coalition government.
Nani atakuwa president?
This is a very serious thing, and I know by 2024 you can't understand this. Nyinyi mmengoja 2027 muione. So I'm telling you what will happen. You know, today there are small rivalry within ODM. These small small people, hawa sijui Joho, sijui Oparanya. Hao watu hawawezi peleka ODM mahali. Joho na Oparanya. Oparanya ukiachia ODM, Oparanya 2028 ODM itakuwa na MPs tatu, seneta moja na hakuna gavana na women rep wawili. Oparanya ukiachia hiyo kitu.
Joho.
Joho ukiachia ODM hata sijui hata Mombasa tutakuwa na maybe women rep moja na maybe MCA moja, maybe Lower Savannah na maybe huku, but there will be nobody in ODM, Mr. Speaker. So these two individuals calling themselves the deputy party leader of ODM, they cannot be brought at the helm of ODM. Therefore, saa hii umejua Raila Amolo Odinga is going to be the chairman of AU Commission, Mr. Speaker. Raila Odinga yeye umejua atakuwa na analala Karen, lakini anafanya ako na ofisi Addis Ababa. So itakuwa 2 hours ako nyumbani, 2 hours ako kazi, 2 hours ako nyumbani, 2 hours ako kazi. Ilibidi nifuatilie sana the laws that governs AUC, being a chairman of AUC. Does it require kwamba you now resign from your political advances within your country? Nikapata hiyo kitu ni stories za media hapa Kenya. Raila Amolo Odinga can still be the party leader of ODM. He can still be AUC chairman, and there will be no breach of law anywhere. Because being an AU chair does not interfere with your right, political right in your country, Mr. Speaker. Maybe Njaweche, Mr. Speaker, unanisikia? Hizi vitu they are very serious.
Mind your language, sir.
I'm just asking, are you getting me, sir? Are you threatening me? So, Mr. Speaker, what I'm saying is this. 2027, there's no serious competition. Hao watu wenye wanataka kuwa president. Mudavadi anataka. Mudavadi hataki.
Mudavadi hataki.
Mudavadi hataki.
Hiyo toa hapo.
Oh, Ndindi Nyoro ndiye anataka.
Eh.
So those jokers, Gachagua, Ndindi Nyoro, Wetangula, Joho, Oparanya, those jokers put together, hata watengeneze tu chama yao inaitwa UDF. Those people cannot even move this Jacaranda from place tuko ifike pale. Unaona place tuko hapa, ukitoka tu hapa kwamba Okanga ndiye anataka kuwa president ya Kenya though ako form one. Those people, Okanga can beat them. Those people. Okanga, wewe ukisimama president, ukawekewa Oparanya, ukawekewa Joho, ukawekewa Ndindi Nyoro, unaweza washinda. Those people are not serious people. They are behaving just huyu jamaa wa Kisekuru, what's his name? Kalonzo Musyoka. They are just behaving the same way. They are not serious. They don't want anything. They just wish that Raila Amolo Odinga should just live for them. How can you build chama for 15 years then mtu anatoka Saudi Arabia kukuja kwamba anataka kuwa party leader? You know, that cannot happen. There is this individual who was brought in 2002 as an MP of Butere. 2007 akakuwa MP, akapatiwa Minister of Planning. Akapanga, ikakuwa 2013. Kupanga kwake ndiyo ikafanya kodi ikaanguka. Akapanga akapatiwa governor for 10 years. Baada ya kukuwa governor for 10 years, tunakumbuka ya kwamba uheshimiwa, kwamba huyu jamaa saa hii EACC inamfuata kwamba pesa nusu ya Kakamega ilikuwa imepotea yote, Mr. Speaker.
Sababu utakuja hapa na propaganda.
So if you cannot mismanage the county government fund for entire 10 years, almost 50 billion got lost huko Kakamega, and now you want the greatest political party in East and Central Africa to be their party leader. That cannot happen, Mr. Speaker. Because we know very well the only party in Africa that resonates with ODM is AA.
Bwana, sawa sawa sawa. Hii chama sawa. Hii chama mnaringa nayo. Ni yenye mmetuachia maana yenye inatusaidianga. Mlituachia Ford Kenya ndio hiyo inatuharibia tu mali. Kwa hiyo ODM 2027 tutawapigia kura kwa sababu ya Raila. Tutaenda tufomu yetu. Hii maringo mnatuletea hapa mwachane nayo. Achana na maringo hapa hii.
Thank you, Mr. Speaker, for showing your anger in front of people. But Mr. Speaker, I want to tell you something. ODM, the reason why I'm bitter with this hizi vitu kidogo kidogo, Mr. Okanga, I want you hata wewe uvai kuwa party leader wa ODM kama hao watu ndio tutawachiwa. The reason being, hao watu tuliwachia mtu mwingine alikuwa anaitwa Wetangula. Sasa hii ako na MPs wawili, ni watano, wamefika watano aje?
Watatu.
Wanga ni wawili au wengine ni hivi hivi kando kando, but Wanga ni nominated hao, but MPs ni wawili elected.
You are right.
We know very well tukiachia Oparanya chama, Oparanya tukiachia chama sahii ODM iko na elected leaders 85.
Hatutaki sisi.
Oparanya tukiachia chama 2028 tutakuwa na MPs wawili na women rep moja. Hatujui watatoka wapi, but watakuwa tu hivyo watatu. So hii chama itakuwa chama ingine, hata hao watu wa hapa watu wa mbili. So Mr. Speaker, what is my point?
Kuna swali, kuna swali.
Mr. Speaker, so what is my point?
Kuna swali, kuna swali.
Swali nachukua swali, nyamaza hapo.
Swali, tulia sawa, tulia sawa.
So what is my point?
Ah, hizi vitu mnatuachia hizi sanduku si ndio mnaringa ringa nazo.
Mwezi form yenu.
Tuna fomu yetu.
Yes.
Kuja huku. Kuja.
Kuja hapa.
Uliua kitu nyumbani.
Uliua chief, kuja tembea. Kuja useme hapa.
Mwenye hawezi, unatuambia kila mtu hawezi. Wewe unaona ni nani mwenye anaweza wenda hiyo?
Ah, kaa pale. Kaa pale.
Chama cha ODM.
So I want to, wacha nikuonyeshe tu majina. I can float names here, Mr. Speaker. There's no time here. I can float names here, Mr. Speaker. Number one, mwenye ukimwachia chama anaweza ng'ang'ana chama iende mahali. There are only three people in Kenya. ODM, I'm talking of ODM.
Wacha tuwaambie.
Nyinyi mtatoa maoni yenu, mmejua hata nyinyi kamera haiwaoni. Mimi ndio naonwa. There are only three people in Kenya that ODM ukiwachia, at least there will be a direction. Number three is Gladys Wanga. Number three is Gladys Wanga. The current governor, the current governor of Homa Bay. Huyu at least ukimwachia chama, at least tutakuwa na MP 7 ya Homa Bay. Ah, utapata wengine kwingine kwingine. That woman is a serious woman. Number two is Simba Arati. Simba Arati ukiachia ODM, at least utaona Wakisii wachache kidogo kidogo. Number one is Babu Owino.
Hii ni ukabila, hii ni ukabila.
Watu wa
Hii ni ukabila.
So unaona si hivyo? Wananchi wamekubali hiyo maneno. Si unaona wananchi wamekubali. Wananchi wamekubali, unapinga wananchi.
Sawa sawa.
We cannot allow upinge wananchi.
Hapo
We cannot allow you oppose people. This is people's power.
Order, order, sawa, order, sawa. Obiero, order.
Obiero, order. Order. So what is your concern? Sema ukiwa huko. Sema ukiwa huko. Sema ukiwa huko.
Hapo mtu ni Babu Owino. Hii takataka ingine umehesabu.
Ah, usikuje na uji hapa, Mr.
Hapo
Speaker. This is out of order.
peana
Ah, peana uji pale. You can't talk with uji kwa mkono.
yule atakunywa.
Peana uji. Ongea.
Ukitaka kujua ninataka political sycophancy, Sam ana demonstrate hapa. Sam hataki kuwa truthful to the party. Sam anataka kushow sycophancy yake vile yeye ni loyal to somebody. What we are discussing here ya kurithi chama is not what Sam is bringing.
What do you think? Sababu ni lawyer.
Sam is not loyal, but he's a sycophant. There is the difference between being loyal and being sycophant. So chenye Babu anafanya si siasa.
Bwana Gladys Wanga namba 1.
Huyu nani Sam anafanya si siasa. Lazima kama ni kurudi siasa, lazima tusemane ukweli. Ukweli. Chama ya ODM si chama ya kabila moja. Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima.
Hapana, ODM ni Wajaluo.
Unaona?
Order, order, we.
Chama ya ODM imeshika Mombasa, imeshika Kisumu, imeshika Moyale, imeshika Turkana mpaka Western.
Wewe kijana, so what is your point? Ukae chini nimalizie.
What I'm saying is this one.
Sinataka kuongea, huyo jamaa amenikata.
What I'm saying is Mr.
What are you saying?
Speaker.
Yes.
Ni moja. Now that we had a tribe, let us also shift to another tribe when bringing leadership.
Yes.
We should not say, kwa sababu gani Mr.
Now go away, go away.
Speaker anasema hivyo?
Yes.
Tukisema tena tuleta tu Mjaluo mwingine, tutasema kumbe hii chama ni ya Wajaluo.
Anachangia bwana Mr. Speaker, that's my concern.
Information.
Let us bring another
Amesema ni information.
Information is too long to be informed.
Order, order, sir.
I'm well informed, Mr.
Order, sir.
Speaker. Mr. Speaker, for record, Mr.
Mimi alikuwa anakuinform.
Speaker, Mr. Speaker, Obiero, sit down. Nipatie dakika zangu.
Wewe. Odai.
Odenga, hamtaleta goons hapa.
Wewe namba 3.
Mr. Speaker, for record, Obiero, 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 Obiero and groups, Obiero and group. I want to inform you very clearly. I'm so informed that whatever you are telling me cannot even match my quote of my knowledge. So let me tell you something. And any other sycophant of Obiero who cannot clap because Obiero is talking. I want to tell you something, Obiero and the group. Number one, I've named three individuals. Wanga being number three, number two being Simba Arati and Babu Owino. And I stated clearly, Mr. Speaker, that these three people are the only people who can drive ODM from where it is to the next level. But any other people, like hii jamaa wa Mombasa, hii jamaa wa Western, na nao wengine, those are a group of jokers that cannot take ODM anywhere.
Ah,
And Mr. Speaker, I want to be very clear.
Time, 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 sir.
No, this person is heckling.
Time, time. Ah, no, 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 sir. Order, sir. Time imeisha.
Mr. Speaker, just 1 minute, I'm begging, Mr. Speaker.
1 minute.
Hey, count for me.
Order, order, order.
Obiero is interrupting me.
Sasa ongea.
Yes, sir. Mr. Speaker, I want to be very clear. Obiero is responding to an issue. I want to be categorical that these three individuals, ukiwachia chama, afadhali tunaweza toka hapa tuende mahali. Sasa wewe sema umeachia hii gavana yako hii former governor, umeachia chama ya ODM, chama yenye ANC ya South Africa na hii ya Tanzania, TANU ya Tanzania ndio unaweza compare nayo, hakuna ingine Afrika. Alafu nataka kuachia Oparanya. Huh? Mr. Speaker, that thing cannot happen. And if it happens, everybody will migrate, Mr. Speaker. And there will be nobody in ODM, Mr. Speaker. So, si wewe ndio unapatia watu time.
Wewe.
It's okay.
Time.
So, Mr. Speaker, time money, si lazima wewe uongee.
1 minute. Kaa kule bwana.